Mwanamitindo Hamisa Mobetto ameongeza idadi ama listi ya watu maarufu ambao wanamfuatilia zaidi kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram, ambapo siku ya leo msanii kutokea nchini Marekani French Montana amemfollow Hamisa Mobetto kupitia page yake ya Instagram. Kwa hiyo sasa hivi ukienda kwenye Instagram page ya French Montana pale, alafu ukaenda pale kwenye following, utakutana na jina la Hamisa Mobetto. Kwa hiyo dada yetu Hamisa Mobetto kwa sasa hivi ameongeza idadi ya mastaa ambao wanamfollow sana kwenye page yake ya Instagram. Kama unakumbuka pia kipindi fulani cha hapa nyuma, Rick Ross pia ni moja kati ya mastaa ambao walimfollow Hamisa Mobetto na mpaka sasa hivi ni mtu wake wa karibu sana kama ambavyo inaeleweka, right? Kwa hiyo French Montana sasa hivi yupo kwenye list ya watu ambao watakuwa wanaona kila kitu ambacho Hamisa Mobetto anakiposti kupitia page yake ya Instagram. Kwa hiyo hiyo ni story ambayo kwa siku ya leo imemake headlines kubwa sana na watu wengi kujiuliza kunani tena kwa Hamisa Mobetto. Labda pia lifestyle ya Hamisa Mobetto ndio ambayo inawafanya watu wengi kuweza kumfollow zaidi kwenye page yake ya Instagram. Lakini kama kuna kitu tofauti ambacho kipo kati ya French Montana na bibi Hamisa Mobetto, tutajua kama ambavyo ilikuwa kwa Rick Ross, kwa sababu Rick Ross alimfollow Hamisa Mobetto, lakini baadaye tukaona kwamba wana ukaribu mkubwa sana. Kwa hiyo kama kutakuwa na kesi tofauti zaidi tu kufollowiana kupitia mitandao ya kijamii, tutajua tu hapa hapa kupitia headlines.
Headlines. Headlines.
Lakini story nyingine ni kuhusiana na rapper Drake ameripotiwa kuwa ameshaliondoa tayari jina lake kwenye tuzo za Grammy za mwaka 2022, ambapo Drake alikuwa akiwania kwenye kategori mbili. Ya kwanza ikiwa ni Best Rap Album kwa maana albamu yake ya CLB, yani Certified Lover Boy, lakini pia kipengele kingine ambacho alikuwa nominated ni kipengele cha Best Rap Performance, ambapo ngoma yake ya Way Too Sexy ndiyo ambayo ilikuwa nominated. Imeripotiwa kuwa Drake ameondoa jina lake kwenye tuzo za Grammy, lakini hata hivyo bado haijawekwa wazi sababu za rapper Drake kulitoa jina lake kwenye tuzo za Grammy. Lakini tovuti ya Variety imeripoti kwamba maamuzi ya kuondoa jina lake kwenye tuzo za Grammy yametoka kwa mwenyewe Drake pamoja na uongozi wake ambao ulisuggest ama uliamua kwamba jina la Drake liondolewe kwenye tuzo za Grammy. Kwa hiyo mpaka sasa hivi haijajulikana sababu hasa za Drake kuamua kulitoa jina lake kwenye tuzo za Grammy za mwaka 2022. So kama kuna kitu chochote ambacho kimesababisha rapper Drake kuweza kujitoa kwenye tuzo za Grammy za mwaka 2022, nitakujuza hapa hapa kupitia headlines ya Wasafi Digital.
Headlines. Headlines. Na Mr. Headlines.